Mbona jamaa nimemsubiria mpaka saa hii. Ni mbaya lakini. Labda. Alikuwa amenichora lakini. Binadamu bana wanajisahau wakati mwingine.
Kijana Philip.
Shwari kabisa eh.
Poa poa sana, inakuwaje?
Chonjo kabisa.
Ndo sasa.
Ndo sasa bana nimekusubiria mimi muda mrefu hapa, nashangaa vipi jamaa amenichora nini? Eh?
Nilikuwa busy kidogo bana, mambo mengi swajua, mambo mengi akilini, matajiri sisi wenye pesa zetu lazima tuwe na vitu vingi.
Au sio? Au sio?
Sasa
Basi sawa, wewe si vile umekuja basi mambo yatakuwa sawa.
usijali, kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Mimi yani ninachotaka mimi, nataka nikufanyie wewe uwe tajiri pia.
Vizuri pia ila
Uwe mwenye mapesa, ni mapeni kama mimi.
au sio bosi wangu?
Mimi nilikuwa nataka nikupe kazi. Sijui kama utakuwa mwaminifu kwenye kazi yangu ama
Mimi nakuahidi nitakuwa mwaminifu, ila ningependa kujua hiyo kazi ambayo unataka kunipatia ni kazi gani labda pengine.
ni kazi nzuri nawe, si kazi mbaya. Hiyo ni kazi nzuri ambayo itakufanya wewe uishi vizuri, uishi maisha mazuri, maisha ya kifahari wewe na familia yako.
Ni kitu ambacho nimefikiria sana kwa muda mrefu sana, ambacho nilikuwa natamani sana. Ila ningetaka kujua ni vipi hiyo kazi. Unajua kuna kazi nyingine hapo kidogo si kazi nzuri, ila ni kazi. Ila mimi nilikuwa nataka kazi ambayo kidogo itaninufaisha vizuri katika maisha yangu.
Wewe usijali bana Philip. Kijana Philip, wewe tumetoka mbali sana. Na mimi siwezi kukufanya wewe uishi maisha mabaya wakati mimi naishi maisha mazuri, maisha ya kimaskini wewe hayakufai.
Nakufahamu vizuri sana besti yangu.
Sasa mimi nilikuwa nataka uungane na mimi tufanye kazi. Kazi ambayo mimi huwa nafanya.
Basi ni vizuri sana. Mimi hiyo kazi nimeikubali. Japokuwa hujaniambia ni kazi gani sasa. Ila ningetaka kufahamu vizuri kwa undani, sababu ni miaka mingi sana wewe umeondoka, hatujaonana mpaka sasa ndio tumekuja kukutana. Na nimeona umebadilika sana wewe, maisha yako kidogo sasa yamekuwa ya juu.
Wewe usijali.
Hebu niambie ndugu yangu, umefanya fanya vipi yani mpaka umekuwa hapo yani?
Wewe usijali wewe.
Yaani
Kwani wewe ni mtu wa Mungu, uenda kanisani?
Mimi sijasema kwamba nimemjua Mungu sana vile, lakini nina imani kwamba kuna Mungu.
Wewe? Sasa hii kazi yangu ninataka kukupa. Yaani nataka usahau kwamba kuna Mungu kabisa.
Da.
Sitaki wewe uanze eti wewe wafanya kazi uanze kunitajia Mungu, mimi sipendi. Kwa sababu hii kazi hii ninataka kukuambia unifanyie, si ndio? Ni kazi nzuri. Si kazi mbaya, ni kazi nzuri sana. Lakini sitaki mambo ya kwamba eti wewe ni kigeugeu siku moja uje kunisaliti. Mimi sitaki. Wenzako nilikuwa nao lakini wakaja kunisaliti, wakina Ras. Nilikuwa nao, nilikuwa na walipa malipo mazuri. Lakini tatizo ni vile kulitokea changamoto moja mbili hivi, yani kukatokea mtume akaanza kwa kizuizi kwa hizi kazi zangu. Sasa wewe sijui kama wewe naye mwisho wa siku utanisaliti ama utaungana na mimi mpaka mwisho wa hii kazi.
Ni hiyo kazi si kwamba sitaki, hiyo kazi nahitaji kabisa, sababu ukiangalia upande wangu mimi mwenyewe tayari kuhusu mambo na kazi, mimi nimekuwa yani kama niko na familia na familia inanitegemea, maisha yenyewe ndo haya ni magumu. Sasa nikiangalia niketi nyumbani itakuwa ni aibu katika familia yangu mimi, sababu kuna watu ambao wananitegemea. Ushaona? Na mimi ndo mtoto wa kwanza katika hiyo familia. Sasa nikisema kwamba nitabaki hivyo hivyo bila kazi, itakuwa ni aibu sana hiyo. Kwa hiyo mimi nitajitahidi katika hiyo kazi, bora mimi ninufaike na watu wangu kidogo Wao wako katika maisha ambayo yani ni mazuri ambao watakuwa hawalalamiki yani.
Okay.
Kwa hiyo mimi ningependa labda nikuulize hiyo kazi inaanza lini ama pengine tungeanza lini hiyo kazi?
Okay. Hiyo kazi usijali.
Mm.
Tunaweza kuanza siku yoyote ile. Bora wewe nikikwambia leo ni siku ya kazi, usinibwage, tuwe pamoja.
Mm.
Hii kazi si kazi mbaya, yani kazi nzuri sana.
Basi.
Na ni kazi ambayo yani itakufanya wewe uishi maisha mazuri, maisha kama ambayo unayoishi mimi.
Mm.
Na kazi yenyewe ni kazi ya kutoa watoto kafara.
Mm. Da. Sasa ndugu yangu, kazi ya kuua hiyo jamani, itakuwa kazi nzuri kweli hiyo? Mm?
Ah, usijali na usijali.
Najua katika hii dunia, najua kuna mambo mengine ambayo tunafaa tuyazingatie sana. Kuua si jambo jema mimi ninapoangalia kwa jicho la tatu. Kwa hiyo ndugu yangu, hiyo kazi siwezi sema ni mbaya au nzuri, ila mimi ningependa unipatie muda at least nijaribu kufikiria kidogo kwanza.
Wajua wewe rafiki yangu, sasa ukianza kufikiria hivyo na ukianza kuwa na moyo wa hofu, hivyo ndo vitakufanya mpaka yule mtume na roho yako ya imani akutafute aweze kukuokoa kwenye hii nguvu ya giza yenye nataka nikutie, nikusaini, si ndio? Sasa mimi sitaki itokee kitu kama hicho. Yule mtume ameokoa watu wengi sana. Hata mrasi huyo ndo nilikuwa nilimtegemea, lakini akajifa.
Wewe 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 ibilisi wewe. Eh? Ani ngoje hapo sasa nikamchukue mtume nje na unataka kumpotosha pia ukijana naye.
Sikia mrasi,
Unataka kumpotosha ukijana naye.
nisikilize vizuri mrasi.
Ah ah, usinisongelee, usinisongelele.
Mrasi, wewe ulikataa kazi na ukawa mtu wa Mungu.
Usinisongelele, ngoja nikamchukue mtume na janaye sasa hivi.
Wewe mrasi, angalia mrasi, sikiza mrasi. Wewe umekuwa mtu wa Mungu, wewe unashirikiana na mtume kwa kuponya watu. Endelea na hiyo kazi yako. Kazi zangu saa hii sitaki uziingilie. Na mrasi, na kuahidi nitakuua wewe kwa mikono yangu mwenyewe. Unasikia?
Mm.
Mrasi mwenye nilikuwa nakwambia ni yule amekuja na upanga, acha nitishia. Saa hii yule sasa amekuwa mtu wa Mungu, anasaidiana na mtume kwa kuombea watu na kuponya watu.
Mm.
Mrasi saa hii uko na spirit ya Mungu.
Mm.
Sasa wewe sitaki uwe kama yule. Mimi nataka wewe nikufanye uwe na maisha mazuri. Sijui unanielewa?
Nakuelewa bosi wangu, ila mi labda pengine nikuulize, lazima wakati ulikuwa unaingia katika hii kazi, lazima kuna changamoto ambazo zilikukuta. Kwa hiyo ningependa labda pengine unishawishi ama kuna vigezo ambavyo uliweza kuvifanya ndio maana kwa sasa hivi uko katika hiyo hali hiyo. Yaani ulifanya fanyaje fanyaje yani mpaka katika hiyo hali hiyo yani ukajiona kwamba unaendelea vizuri yani.
Yaani rafiki yangu nikwambie, yani nikufafanulie, sitaki nikufiche.
Mm.
Kabla ya kuwa venye niko sasa hivi, unaweza kuamini kwamba mimi niko na manguvu ya kishetani?
Hapana.
Sasa sikia nikwambie.
Naam.
Kabla sijakuwa hivi, mwanzoni nilikuwa nikifanya kazi na madamu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bosi wa Malindi. Lakini huyo madam alisalitiwa na watu wengine kama huyu mrasi, na madamu akauawa na mwili wake ukatiwa kwenye jeneza, akachangishiwa na akaenda kurusha baharini.
Mm. Bari.
Na mimi nikasema walichofanyia Bosi wa Malindi mimi nitalipiza na nitamwaga damu, nitamwaga damu kwa wale wasio na hatia kabisa. Sawa?
Mm.
Na mimi nikaapa lazima na mimi niwe king of devil. Sawa? Kwa hivyo hii kingdom ukikubali ni kusaini, wewe pia utakuwa
Kwa hiyo unaposema kwamba,
mtu wangu. Mimi sasa niko na manguvu na nilienda kuongezwa kwenye gome la kwanza huko bichi baharini huko.
kwa hiyo labda nikuulize. Kwa hiyo na mimi nikisema kwamba nitakuwa nimeingia, nitakuwa na nguvu pia mimi.
Wewe sasa mwanzoni hutoweza kupata nguvu, ila ukiwa mwaminifu na hii kazi ya uaji ukiridhia na kuahidi, pia wewe nitakuja kukuongeza nguvu mimi mwenyewe.
Mm.
Bora tu uwe mwaminifu na kazi yangu wewe ifanya vizuri. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa bosi wangu.
Sitaki uwe kama mrasi. Mrasi sasa hii ameanza kuwa na ile roho ya utu. Amebadilika Mrasi, amekuwa mtu wa Mungu, ameungana na mtume, wanafanya kazi ya kuombea watu na kuponya watu. Mrasi amekuwa mtu wa kanisa. Sitaki wewe mwisho wa siku uje kwa kama Mrasi. Sawa? Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa je, umekubali na hii kazi yangu ama la?
Mi kwa sababu sina kazi, mimi hiyo kazi nimeiridhia sana. Kwa hiyo nitafanya kazi kulingana na venye umeniambia, na nitafanya kazi kwa uaminifu sana.
Yes. Ya, vizuri sana. Napenda watu kama nyinyi. Watu kama nyinyi kama 10 hivi. Basi kazi yangu itaenda vizuri sana. Napenda watu kama nyinyi. Na mimi nataka uwe mwaminifu kwangu kwenye hii kazi hii. Hata mtume akija akidai kukuokoa, ningeomba umtoroke. Mtume si mtu mzuri hata kidogo. Kwenye nguvu za giza ndo kuna pesa na utajiri. Kwa Mungu hakuna ufalme wowote ambao utaenjoy maishani zaidi ya kuombea watu. Mtume ni yeye na kuombea watu, anawaponya. Hivyo mtume hana pesa yoyote ambayo wewe ukikubali kuungana naye utasaidika hata kidogo. Kwa hivyo ukiungana na mimi nitakufanyia kila kitu. Nitakujengea nyumbani kwenu, hata mama yako pia ataishi maisha mazuri. Mrasa alinikataa mimi. Mimi nilikuwa nimepanga nimsaidie kwa sababu mamake alikuwa yuko hospitalini na alikuwa anatakana pesa nyingi sana, alikuwa anatakana 50,000. Lakini sasa ameungana na mtume, sijui kazi wanazofanya sasa hii ni kazi gani na wakati hawana pesa. Kwa hivyo wewe ukiungana na mimi, hata kwenu ukiwa na shida, mimi nitakusaidia.
Basi sawa, mimi nimekubali katika hiyo kazi hiyo, sababu maana kukubali kazi hiyo niko na shida ambazo nilikuwa nataka nisitekeleze kwa wakati, na nafikiri kwa sababu nimepata hiyo kazi, nafikiri mambo yangu yataenda sawa. Kwa hiyo wewe ungenijuza ni kipindi gani ambacho nitakuja nianze hiyo kazi.
Mimi nitakutafuta kesho au kesho kutwa. Lazima nitakutafuta na unifanyie hii kazi.
Basi hamna shida.
Kazi hii wewe utanitafutia watoto kwa watu wazima wa kutoa kafara, kwa sababu saa hii nasikia kiu sana ya damu, na wakuu wangu wakubwa wangu pia wanasema kwa nini nachelewesha hizo kafara kwa hizi nyakati hizi. Ila mi najua nimepitia nyakati ngumu sana kwa sababu ya mtume. Mtume amekuwa msaidizi sana kwa watu wengi, watoto kwa wazee, anawasaidia, na huyo ndo anakuwa pingamizi mpaka mimi siwezi kutoa kafara yoyote. Hivyo basi nakwambia kijana Philip, usije ukaokolewa na mtume ukaniacha peke yangu, kwa sababu sasa nilikuwa nimebaki peke yangu, ila naamini nimepata kijana wa nguvu.
Mimi nashukuru tutakuwa tutaungana bega kwa bega katika hii kazi hii, na hakika tutaona manufaa yake.
Umenielewa vizuri? Lakini Philip, sasa nataka nikueleze kitu siri ambacho wewe hujui.
Ndio,
Mimi usinione hivi tu, mimi niko na manguvu ya ajabu, manguvu ya kishetani, nguvu za giza. Sawa? Umenielewa vizuri?
nimekuelewa.
Nataka nikuonyeshe mfano kwa saa hii. Tulia, tulia. Usiogope. Unaogopa nini Philip? Njoo. Njoo, njoo, njoo. Tulia Philip, kijana Philip, tulia, usiogope.
Lazima niogope mimi?
Kwa nini?
Nashangaa nini hivi lakini?
Usiogope, usiogope.
Hapana. Hebu niambie kunaendelea nini?
Haya ndo mamlaka yangu niliyopewa na wakuu, na hizi ndizo nguvu zangu. Ukiniona nimevaa hii nguo jeusi, basi jina langu limebadilika na nimekuwa Shetani mwana Ibilisi. Hivyo usiogope kabisa Philip. Nipe mkono wako. Usiogope. Kwanza leo kijana wewe tumeungana, na naamini hakuna siku ambayo utakuja kunisaliti.
Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Na mimi ukinisaliti, my friend, nitakutoa uhai. Nataka ufanye kazi na mimi kiuaminifu. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa kijana Philip,
Ndio.
hiyo kazi yenye nimekupa nadhani umeridhia na umeikubali.
Ndio, nimekubali.
Na wakati huu umefika muda wa mimi kuondoka na kurudi kwenye jumba la waliowafu. Umenielewa?
Ndio.
Sasa mimi huu ndo wakati wangu wa kuondoka. Nitakutafuta na nijue kama kazi niliyokuachia umefikisha wapi. Sawa?
Ni sawa mkuu.